Halo, habari. Kwa jina naitwa Mr. Mangula, natoka katika mtandao wa makazi. Leo nataka tuangalie ramani ya nyumba ID 20419. Ni nyumba ya chumba kimoja, inatumia tofali 3672 kwenye kuta na tofali 1362 kwenye msingi pamoja na bati 63. Bati 63. Hii ni nyumba ya kupangisha. Ukiangalia hapa tumesema kwamba ni two families, kwa maana kwamba wanakaa familia mbili. Hii ni ramani yake. Upande wa kushoto familia ya kwanza, upande wa kulia familia ya pili. Kwa hiyo ni nyumba ya chumba kimoja kwa kila familia. Muonekano wake ni wa kijanja, contemporary style, nyumba ambayo kwa mtu ambaye ana dare, ana uthubutu kutimiza ndoto zake. Kwa hiyo unaweza ukajenga nyumba kwa ajili ya kupangisha na ukapata wateja tu wazuri. Jenga kama inavyoonekana. Ujenzi ni gharama, jenga nyumba, wekeza. At the end, ukifuata taratibu zote zinazohitajika katika uwekezaji wako na ujenzi, nyumba yako itakulipa vizuri. Kwanza tu kumiliki nyumba kama hii ni hadhi nzuri, fundi ambaye ataweza kujengea kama inavyoonekana. Ni ramani ya nyumba ID 20419, nyumba ya chumba kimoja ya kupangisha watu wawili. Kama tulivyoiona ni contemporary. Ramani yake kuna upande wa kushoto na kulia, familia ya kwanza, familia ya pili. Ukiingia upande wa kushoto kuna kwanza kwenye veranda, ambao veranda yetu ya mbele nataka tuiangalie ni hapa, iza kushoto au kulia, ambapo ndio hapa. Then unaingia kwenye veranda, unaingia kutoka kwenye veranda unakuja kwenye sebule, alafu hapa kuna jiko kitchen, alafu kuna kitchen veranda. Kitchen veranda ndio upande huu hapa. Upande huu ndio kitchen veranda. Huku ni mbele, lakini upande wa nyuma ni huu hapa ambao tumeangalia. Yeah, hapa ndio upande wa nyuma ambapo ndio hapa. Then hapa pia kuna choo cha nje kiko pale. Then unaingia kuna kikorido ambapo kuna chumba cha master, alafu then pana nini hapa? Pap. Hapa pana choo cha master. Kwa hiyo ni sebule, chumba na choo chake pamoja na choo cha nje na jiko liko pale. Kwa hiyo ni nyumba ya chumba kimoja. Kwa hiyo unampangisha yule mtu ambaye anataka nyumba ya chumba kimoja. Sasa ni nyumba ambayo tuangalie specifications zake. Ni nyumba ambayo ina urefu wa mita 15.35 na upana wa mita 13.383, na ukubwa square mita 153. Inatumia tofali 1362 kwenye msingi na tofali 3672 kwenye kuta, tofali za bloku za inchi 6 pamoja na bati 63. Kwa hiyo ni nyumba ambayo kila apartment, I mean, apartment ya kwanza na apartment ya pili ukijumlisha ni square mita 153, na jumla yake ya zote ni tofali 1362 kwa tofali 3672 kwenye kuta. Kwa hiyo ni nyumba ambayo nzuri kwa ajili ya kupangisha, haswa kupangisha, ambapo inahitaji kiwanja ambacho hakipungui urefu wa mita 19.9 na upana wa mita 17.9, urefu wa mita 19.9 na upana wa mita 17.9, na inatumia kiwanja kisipungue square mita 383, kiwanja kisipungue square mita 383, na pia kwa yule mtu ambaye anataka kiwanja cha kujitosheleza kikubwa cha kujiachia, basi ni vyema kisipungue square mita 612. Kwa hiyo kisipungue square urefu mita 19.9 na upana mita 17.9 na ukubwa square mita 383. Lakini kama unataka upate kiwanja cha kujitosheleza zaidi cha kujiachia, basi ni vizuri kiwanja kisipungue square mita 612. Kama tunavyoiona nyumba nzuri, lakini je, nyumba inagharimu pesa kiasi gani? Tuangalie kwenye cost estimate hapa ambapo tunaona kwa haya ni makisio ya gharama ya vifaa plus ufundi. Msingi unagharimu ni dola 5696, zege yani mikuta ni dola 3700, zege dola 3700, paa ni dola 5588. Sasa ukiwa umejenga msingi, kuta, zege na paa, unakuwa umejenga boma la nyumba. Sasa boma la nyumba jumla ukijumlisha unapata ni dola 18,000.
Sasa je, dola 18,000 ni sawasawa na shilingi ngapi? Tanzania shilingi ni around sawasawa na shilingi milioni 43 za Kitanzania, au Kenya shilingi milioni 2, au Uganda shilingi milioni 66, Rwandan franc milioni 18, Burundian franc milioni 37, Congolese franc milioni 37, Ghanaian cedi 112,000, Nigerian naira milioni 7,700,000, South African rand 273,000. Kwa hiyo hizi milioni 43 zinaweza zikapanda zikashuka, zikashuka mpaka milioni 30 na ngapi huko, 7, 8, au zikapanda 45, 47, inategemeana. Hii ni rough estimate around milioni 43. Sasa hizi fedha ndizo ambazo zinahitajika kwa ajili ya kujenga boma lako la nyumba, kwa maana ujenge msingi, kuta, zege na paa. Ni gharama, ni jumla ya gharama ya vifaa plus ufundi. Sasa mwingine anaweza akakopa hii pesa benki, labda tuashumu anakopa kwa muda wa miaka 20, tuashumu miaka 15, na atahitaji atakuwa labda benki yake ni ya riba ya 14.5%. Sasa kila mwezi itabidi mshahara wake usio umepungua, dola 674 kwa mwezi, na kila mwezi atakuwa anakata dola 224 kwa muda wa miaka mingapi? Kwa muda wa miaka 15. Ambazo hizo ni sawasawa na Tanzania shilingi, mshahara wako usio umepungua milioni 1,500,000, na kila mwezi utakuwa unakata 521,000. Rafu hiyo ni rafu. Lakini pia kwa mtu mwingine ambaye anataka afanye uwekezaji ndio ajenge nyumba, kwa mfano ukifanya ulime labda mpunga kwa muda wa misimu mitatu, basi kila msimu ulime ekari 29. Au kama unataka uongeze misimu labda ni 7, basi kila msimu ulime ekari 13. Au kama unataka ufanye kilimo cha nini, ufanye labda mfano biashara ya bodaboda, kwa muda wa misimu labda mitatu, kila msimu inabidi uwe na bodaboda 6 kila msimu. Then jumla ya faida utakayopata haitapungua dola 18,736. Kwa hiyo tumeweza kuangalia hapo makisio ya gharama kujenga nyumba. Sasa kwa wewe mtu wa kawaida utaweza kuona makisio ya gharama ambako umejiunga wanachama. Njoo kwenye website ya Makazi, tafuta ramani ya nyumba ID 204, jiunge wanachama. Sehemu yote ambapo pameandikwa membership, bonya pale ujiunge wanachama uweze kuona makisio ya gharama, hiyo nyumba inagharimu kiasi gani, ili at the end utapokuwa kuna mke wako au mume wako mna discuss kujenga nyumba, muweze kuwa mnaweza kuona hii ramani jinsi inavyoonekana, lakini pia muweze kuona makisio ya gharama, kwa sababu makisio ya gharama pamoja na ramani, ile layout ya ramani zinaonekana kwa mtu ambaye ni mwanachama. Na ukiwa umejiunga wanachama ni utaweza kuona makisio ya gharama kwa kila nyumba katika website yetu. Ziko nyumba nyingi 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 katika website yetu, nyumba nyingi na zinazidi kuziongeza, nyumba ambazo zinafaa kujenga popote pale Tanzania, Kenya, Uganda, nchi yote ile pale Afrika. Kuna wateja tu wengi toka nchi mbalimbali. Njoo kwenye website ya Makazi utafute nyumba kulingana na ukubwa wa kiwanja, urefu wa jengo, upana wa jengo, idadi ya sebule, idadi ya dining, idadi ya garage. Utafute nyumba kulingana na style ambayo wewe unaipenda. Then ukishatafuta nyumba, ukishaipata, ukisha confirm iko vizuri, lipia kwa njia ya Tigo Pesa au M-Pesa au Airtel Money au MTN, au kama uko nje ya nchi na unahitaji kulipia kwa njia ya kadi, labda ni Visa card au American Express au Mastercard. Lipia ndani ya masaa 24 utaweza kupata ramani yako popote ulipo, nchi yoyote ile pale, ramani yako utaweza kuipata. Kumbuka, watu wengi wanapenda kujenga nyumba chini ya kiwango wakiamini kwamba wanapunguza gharama za kujenga. Sasa ushauri wangu mimi ni bora utafute nyumba ndogo ambayo inatosha bajeti yako ukaikamilisha vizuri, kuliko ukajenga nyumba kubwa yenye gharama lakini kwa kuchakachua ukiamini kwamba ndio unapunguza gharama. Kupunguza gharama haimaanishi upunguze kiwango, bali ufanye mipango namna kupata vifaa kwa gharama nafuu na upate labda ufundi kwa gharama nafuu, lakini pia katika kupunguza gharama ni kuwa makini katika manunuzi yako. Kwa hiyo ni bora ujenge nyumba ndogo lakini nyumba ambayo ni nzuri, kuliko kujenga nyumba kubwa ambayo haitakuwa inapendeza. Na kitu cha msingi tu, unavyochagua nyumba, angalia nyumba ambayo ndani ya miaka mitatu, minne, mitano ukiwa umejikusanya, umejichanga kifedha, utaweza kuikamilisha kujenga hiyo nyumba. Au kama unakopa mkopo benki, basi kopa ule mkopo ambao kwamba utaweza kuijenga hiyo nyumba kwa kopa kile kiasi cha nani, amini, jenga nyumba ambayo itafaa, itatosha kujenga kulingana na ule mkopo ambao utauchukua. Kwa kama uwezo wako ni kuchukua labda mkopo wa milioni 50, jenga nyumba ambayo kwa milioni 50 utakuwa umeweza kuhamia tayari. Aidha ikiwa iko pamoja na finishing kama utaweza, au kama bila finishing lakini utaweza kuhamia. So unakopa pesa alafu unaishia njiani, nyumba unakuwa hujaikamilisha, yani hujaweza kuhamia. Hata kama utafanya finishing lakini uweze kuhamia kwenye nyumba yako. Na kumbuka kwenye mikopo, kopa pesa straight inaenda kujenga, usibaki na hela umeishika, itaingia kwenye matumizi mengine, alafu utakuta umalize ujenzi wako. Kwa kopa hela ile ambayo utaweza kukamilisha ujenzi wa nyumba yako Kwa maana kwamba utaweza kukamilisha ujenzi ambao mpaka at the end utaweza kuhamia kwenye nyumba. Lakini pia ukiwa umekopa usichelewe, kamilisha ujenzi wa nyumba yako faster. Asante kwa kunisikiliza. Subscribe kwenye channel yetu, mwalike ndugu, jamaa na marafiki.